Wapendwa familia ya Mungu, ni Dominika ya 13 ya mwaka A wa Kanisa, na injili tuliyosikia leo kutoka Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 10 aya 37 hadi 42 ni sehemu ya mwisho katika sura hii ya 10 ambapo Yesu amekuwa akitoa maelekezo na miongozo kwa mitume wake katika kuifanya kazi ya uinjilishaji. Sura yote ya 10 ya Injili ya Mathayo, yani Mathayo sura ya 10 aya ya kwanza hadi 42, Yesu amekuwa akitoa miongozo kwa mitume wake. Na hii tuliosikia leo ndio sehemu ya mwisho inayomalizia sura hiyo ya 10. Ukiangalia alichokuwa anawaambia Yesu mitume wake katika sura hii ya 10, alikuwa anawapa mamlaka, utume, nyenzo, tahadhari na maangalizo mbalimbali. Alipokuwa na watuma, aliwapa na uwezo na mamlaka ya kufukuza pepo, ya kuponya wagonjwa na kutenda ishara nyingine za kuonyesha kwamba Mungu yuko pamoja nao. Lakini vile vile akawapa na tahadhari katika utume wao. Akawaambia, ninawatuma kama kondoo mbele ya mbwa mwitu, kati ya mbwa mwitu. Na hili ndio jambo mimi ninalolifurahisha kuhusu Yesu. Yesu anapokupa utume huwa apakipaki mafuta au kubembeleza bembeleza hivi. Anakupa utume, anakupa mamlaka na anakwambia ukweli kwamba nakupa mamlaka ya kufanya kazi, lakini huko nakokwenda kufanya kazi ninakutuma kama kondoo, yani wewe uwe mnyofu, lakini utakumbana vile vile na mbwa mwitu. Kwa hiyo ukiona mtu anataka utume lele mama, ujue wewe afanye utume wa Kristo. Kristo tangu mwanzo alikwisha tufundisha na kutuhakikishia kwamba kuna changamoto katika kuitenda kazi ya Mungu. Kwa hiyo unapokuwa kiongozi, iwe ni katika jumuiya, kanda, kigango, parokia, jimbo na pengineko, alafu ukiona mambo ni magumu, jua kumbe ndio mbwa mwitu wenyewe alikuwa anasema Yesu hawa. Kwa hiyo ujue Yesu alishatuambia hayo. Lakini vile vile akawaambia si tu kwamba kuna mbwa mwitu hivyo, itafika wakati mtashtakiwa na itafika wakati mtauawa. Lakini Yesu anawaambia msiogope. Msiogope wanaoua mwili tu wasiweze kuiua na roho. Kwa hiyo na sisi waamini tusiogope. Changamoto hizo zinapokuja tusiziogope. Tumwogope zaidi yule ambaye anaweza kaondoa uhai wako wa kimwili na kuitupa roho yako katika jehanamu ya moto. Na baada ya kusema hayo, ndiyo kidogo mtu kama ndio ungekuwa wewe ndio unatumwa na Yesu afu unaambiwa mambo hayo, ungeweza hata kwanza kuogopa kwenda huko, kwa sababu amekwambia ukweli kuhusu utume. Na ndio maana hata sisi tunapokuwa tunalea waseminari, mafrateli kuingia katika upadri, huwa tunawaambia maisha haya ni magumu. Kwa atubembeleze bembelezi kwamba jamani njooni tu kula, mstarehe, mtafurahi, mtafaidi. Tunawaambiaga vile vile mtapata tabu. Na wakilijua hilo wanakuja hivyo hivyo, pamoja na kwamba kuna maangalizo kama hayo, kwa sababu hiyo ndio njia ambayo hata Yesu alitumia alipokuwa akiwatuma wanafunzi wake. Na baada ya kuwatia moyo wasiogope, ndio inafika sehemu hii ya Injili tuliosikia leo sasa. Kwa sababu mtu ukisikia kwamba kuna kuuawa huko, na mitume wakati ule wengine walikuwa na familia zao, wanaweza kuanza kufikiria fikiria sasa, na mke wangu, baba, watoto, itakuwaje sasa kama kwenda huko kunaweza kukuletea madhara kama hii. Ni kana kwamba Yesu alikuwa ameshaona na mioyoni mwao kunapopata hizo mahangaiko, ndio anaanza kuwafundisha mitume hii sehemu ya Injili tuliosikia leo, akisema ampendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala ampendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili.
Wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Yaani Yesu anatupa kanuni hapo. Twende kwenye utume. Sasa baba, mama, watoto, nyumba, nini, itakuwaje? Anistahili. Kwa hiyo unapopokea utume wa Kristo, Kristo ameshatupatia hivyo ningevisema vigezo na kanuni kwamba unapopokea utume lazima utangulize upendo wako kwa Mungu na Kristo na utume kuliko haya mahusiano mengine ya kifamilia na ya kidunia. Ukianza kuyapenda hayo kuliko Kristo, kuliko Mungu, kuliko utume, Yesu alishapiga mstari, hanistahili. Unapopangiwa utume na ukaanza kuanza kuwaza itakuwaje, mbona nilishamzoea na baba na jirani na nini, Yesu akwambia hanistahili. Nadhani pale mitume ilibidi wakae kimya pale. Tena hapa Mtakatifu Mathayo Mwinjili, ye yuko tunamwita kama mwanadiplomasia hivi, anajua kuweka lugha vizuri. Ukisoma maandiko sehemu hii ya Injili ya Mtakatifu Luka sasa. Luka ni sura ya 14 aya 27 na 28. Luka anasema Yesu akamwambia, asiyemchukia baba, asiyemchukia mama, asiyechukia watoto hanistahili. Hiyo nadhani ni kali zaidi kuliko aliyotokea Mathayo leo. Mathayo anasema anayempenda baba na mama kuliko mimi. Kidogo sasa aseme kwamba usimpende, lakini kama ukiweka kwenye mizania kuliko mimi, hapo huwezi kuwa tena mfuasi wangu. Lakini Luka usiyemchukia hunistahili. Hakuwa anamaanisha chuki zile za hasira na ugomvi, lakini kumaanisha kwamba hiyo sadaka kubwa ya kuachana na wazazi inahitajika katika kumfuasa Kristo. Na alilokuwa anawaambia mitume ndilo analotuambia sisi, kwamba tukitaka kuwa wafuasi kweli wa Kristo lazima tumpende Mungu, tumpende Kristo kuliko kitu kingine chochote. Baba, mama, watoto, nyumba, familia ni kielelezo ya vitu tunavyo, attachment zetu za kidunia tunazozipenda sana. Lakini ukizipenda hizo kuliko Kristo, kuliko Mungu, kuliko utume, Yesu anakuambia hunistahili. Na neno hunistahili unaona la kawaida, lakini ni zito katika safari ya uzima wa milele. Kwa hiyo hata sisi wanadamu wakati mwingine unaweza kukuta mtu kuna utume katika kanisa, kuna wajibu katika kanisa, kuna ibada katika kanisa, anasema mimi kidogo huko sitaweza huko bana, kuna kidogo kuna mishemishe fulani nafuatilia hivi. Inakuhusu, hunistahili. Yaani unaweza kupenda hivyo vitu vingine huko kuliko utume katika kanisa. Lazima ujue, lazima utoe nafasi ya kwanza kwa Mungu na hayo mengine yote yafuate baada ya hapo. Hiyo ndio oda aliyotuwekea Mwenyezi Mungu. Na ndio maana anaendelea Yesu na kusema kwamba najua hilo ni zito. Wakati unadhani pale mitume walikuwa wamekaa kimya, baada ya kuambia hautanistahili kama utakuwa unapenda mambo mengine ya kidunia kuliko mimi, anawapa hiyo sharti la pili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata hanistahili. Kwa hiyo sharti la kwanza katika fundisho la Injili ya leo ni kumpenda Mungu kuliko kitu kingine chochote, kuliko mtu mwingine yoyote. Hiyo ni sharti la kwanza kuweza kufanya utume katika kanisa. Na sharti la pili, uwe tayari kuchukua msalaba, kuvumilia tabu, magumu. Na unajua Yesu alipokuwa msalaba anaposangenywa, akatukanwa, akapigwa, yani huo ndo msalaba huo. Yani katika utume uwe tayari kukabiliana na yote hayo. Kuna magumu, kuna kusukumwa, unaanguka, temewa mate, makofi na nini. Na huu ndio msalaba katika uinjilishaji, huu ndio msalaba katika utume. Na kama unaona huo uwezi, Yesu anasema unistahili. Kwa hiyo hata katika ufuasi wetu, hata katika ufuasi wetu wa Kikristo, ni sharti tuwe tayari kuchukua misalaba yetu, misalaba ya ufuasi. Siku ya Jumanne Kuu katika Holy Week, katika ile wiki kuu hapa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ndio tumekuwa tukibariki mafuta yale ya wakatekumeni, ya wagonjwa na Krisma.
Na tunasali hapa St. Joseph's. Nadhani baadhi yenu labda pengine mnashiriki ibada hizo. Siku ikitokea tena ibada hiyo, msikilize yale maneno ambayo askofu anayatamka wakati wa kubariki mafuta ya wakatekumeni. Huwa anasema haya ni mafuta atakopaka wakatekumeni yawaimarishe katika kuanza safari ngumu ya maisha ya Kikristo. Sijui kama mnasikiaga yale maneno kwamba tunawaambia wakatekumeni tunapowapaka kwamba karibuni mwanze safari ngumu ya maisha ya Kikristo. Ndio tunapokuambia ni kama mlikuwa mtusikii na nyie wote kama mmebatizwa mlipakwa mafuta wakatekumeni mkiwa watoto wachanga au watu wazima. Tulikuwa tunawakaribisheni katika kuanza safari ngumu ya maisha ya Kikristo. Ugumu wake ni nini? Kwa sababu tunajua Ukristo ni msalaba. Msalaba ni wokovu, msalaba ni ushindi pamoja na Kristo. Kwa hiyo hatutaki sisi kuhubiri imani ya mteremko. Wako wahubiri, pengine wengine mnapenda kwenda huko, wahubiri wanakuaidia maisha bila kuumwa, maisha bila sijui kusikia njaa, maisha bila kukosa hela, yani maisha kila kitu ni burudani, mteremko. Hayo sio mafundisho ya Kristo. Mtu asiyekubali kuchukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Kwa hiyo Ukristo ni kuwa tayari kuchukua msalaba pamoja na Kristo. Na ndio maana wakati wa Kwaresma tunaposali ibada ya njia ya msalaba, kituo cha pili tunasema Yesu anachukua msalaba. Alafu katika ile sala tunasema hata mimi nina misalaba yangu. Sio mnasema tunasali hivyo. Na mnataja vitu vingi tu, hiyo misalaba yenyewe hiyo ni pamoja na hata kazi, mke, mume. Mke unaweza kuwa msalaba na mume unaweza kuwa msalaba vile vile, watoto, kazi zangu, wajibu wangu, yote hiyo ni misalaba. Kwa hiyo uko tayari kuibeba kiaminifu, uwe tayari kuibeba kiaminifu. Na mimi ningewashauri ibada ya njia ya msalaba msisubiri kuisali kwa lazima tu. Ukikaa katika familia siku moja ukijisikia unataka kuwa karibu na Yesu katika safari yako ya ufuasi, sali njia ya msalaba. Ndio mimi nampenda sana Mtakatifu Yohani Paulo wa Pili. Yeye alikuwa anasali njia ya msalaba kila Ijumaa mwaka mzima. Kile kifika mpaka yuko kitandani pale anasema, is it Friday? Yes. The way of the cross please. Yaani yuko kitandani anauliza, hello, leo sio Ijumaa, tumeshasali njia ya msalaba bado, anzeni. Kila Ijumaa walau wewe ukiweza kufanya hata mara moja kwa mwezi nje ya Kwaresma, utakuwa umefanya jambo zuri sana kwa faida ya roho yako katika kukusanya nguvu ya kumfuasa Kristo. Sasa Yesu akaendelea kuwapa sharti la tatu. Ameshawaambia lazima uachane na wapendwa wako ili uwe mfuasi wangu. Lazima uwe tayari kubeba msalaba ili uweze kuwa mfuasi wangu, vumilie magumu na tabu. Na anapoona kana kwamba watu hapa itawezekana hii kweli, na yeye ndo akamalizia hii sharti la tatu. Hii lugha sijui kama mnaielewa vizuri. Akasema mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Hii kuiona nyewe mnaielewaje? Ataiona. Sana sana tu labda katika lugha tu nani naye anajiona huyu, naye anajiona, yani kama vile hutaki kuguswa guswa hivi, yani wewe hata vumbi lisikusogelee unaposimama, naye anajiona jiona. Atakayeiona nafsi yake ataipoteza huyo. Uje kazini lazima ukubali uingie kwenye vumbi, uingie katika mishemishe, uingie katika msuguano. Jamani, jamani, nani fulani njoo fanye wewe, mimi Unajiona eh? Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza. Inapokuja kazi ya Mwenyezi Mungu tusiangalie hali jamani. Sawa jamani? Unapofanya kazi ya Mwenyezi Mungu usianze kuangalia makando kando. Na atakayepoteza nafsi yake kwa ajili ya Kristo, wewe ndio utakaoiona sasa. Utakapomeremeta pale upate picha. Tusikia, mmefika Yerusalemu, makao ya mbinguni. Hapa ndipo alipokaribishwa malaika, hata katika aise. Hapo ndio muda wa kujiona hapo. Sasa hivi tuko hapa kupiga kazi tu. Kwa hiyo wapendwa, hayo ndio masharti Yesu anatuambia kuhusu ufuasi wetu. Inapokuja kwenye ufuasi, tujiachie na ndugu jamaa marafiki huko, tuachane nao. Tuwe tayari kubeba misalaba na tuache ile kujionaona. Hii kujiona katika sehemu nyingine ya Injili inatafsiriwa kama vile anayetaka kuisalimisha isipate tabu nafsi yake.
Unajua Yesu alishawaambia kwamba mtateswa, mtapelekwa huko, mtashtakiwa. Na wakati ule wa kanisa la mwanzo kulikuwa kuna mateso. Wakati Mathayo anaandika Injili hii, Wakristo walikuwa wanateswa. Na wapo Wakristo wengi ili wasiteswe na kuuawa walikuwa tayari kuikana imani. Kwa sababu kwambia mimi leo sio Mkristo, ambia umepona, rudi huku. Wewe, mimi Mkristo bwana. Tutakupiga, mimi Mkristo. Tutakuua, ni uweni. Wewe Mkristo sio Mkristo, mimi Mkristo. Ndio Yesu anasema atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu, huyo ndiye atakayeiona, huyo ndiye atakayeisalimisha. Kwa hiyo hata ukiona kwamba Ukristo wako unakuletea machungu mpaka kuuawa, ujue hapo wewe unaisalimisha nafsi yako. Lakini ukiona unataka kuisaliti imani ili kujitafutia usalama wa kidunia, ujue umeupoteza. Mimi nafahamu Wakristo wengi tu wamekwisha shirikiana na watu wengine katika kuliumiza kanisa kwa sababu waliahidiwa vitu vizuri vizuri vya kidunia hii. Mmeshapoteza nafsi zenu, labda tu mjipatanishe tena na kanisa. Uzuri mwingine wa Yesu, pamoja na kuwapa magumu yanayoambatana na ufuasi wetu katika Kristo, anamalizia kwenye sehemu ya pili ya Injili ya leo na neno kidogo la kuwapa matumaini. Anawaambia si tu kwamba mtakumbana na magumu na changamoto, lakini vile vile mtakutana na watu wema huko katika utume. Watu wema vile vile wapo. Wapo watakaowapokea, wapo watakaowasikiliza, wapo watakaowahudumia. Na anawahakikishia kwamba atakayewapokea ninyi amenipokea na mimi, na atakayenipokea mimi amempokea na Baba aliyenituma. Na yule atakayewapokea ninyi na kuwakarimu hatakosa thawabu yake. Kwa hiyo Yesu anaendelea kuwatia moyo kwamba watu wema wapo, ukaribu mtaupata, na kikombe cha maji mtanyweshwa, na watakao wanawapokeeni hivyo na wenyewe watapata thawabu. Sio nyinyi tu mtabarikiwa, na wao watabarikiwa sana. Na hili sasa swala la ukarimu katika kuifanya kazi ya Mungu ndio linaoanishwa vizuri na somo la kwanza tulosikia leo kutoka kitabu cha pili cha Wafalme, pale Elisha alipofanyiwa ukarimu na yule mwanamke kutoka Shunemu. Yule mwanamke alimkaribisha Elisha katika nyumba yao. Elisha alikuwa akipita kule, wanamkaribisha, wanampa chakula, anaendelea na safari. Na Elisha akipita pale, alikuwa anafika pale anasalimu, anaendelea na safari. Mpaka yule mama akasema, kwa kweli mtu huyu ni mtu mtakatifu sana. Unajua kuna watu wengine ukimkaribisha mara mbili tatu tu sasa, hapa hii ni changamoto, unamuondoa. Lakini kuna mtu mwingine ukimkaribisha mara mbili tatu unaona kabisa hapa kuna utakatifu, unaona kabisa kwamba hapa nimekutana na mtu mwema. Kuna mtu mwingine tu ukiongea naye dakika 10 tu unajua hapa. Kwa hiyo yule mwanamke wa Shunemu anamwambia mume wake, mtu yule ni mimi naona ni mtakatifu wa Mungu, afadhali sasa tutegeze kabisa na chumba, atakapokuwa anakuja awe anafikia hapa hapa kwetu. Mama anataka kukaribisha mambo matakatifu katika familia yake, na mume wake akamkubalia, wakatengeneza chumba. Siku nyingine Elisha anakwenda pale, yeye alijua tu ule utaratibu wa kawaida pale, ataenda pale labda atakunywa kaugali kidogo, chai, maji, nini, aendelee safari. Akamwambia, bwana, leo utapumzika hapa hapa, tumekutengenezea chumba chako kiko kule. Elisha akaona ni ukarimu mkubwa huu, akashukuru, akakaa. Na alivyokaa ndio Elisha alikuwa tuseme kama mtumishi wake anaitwa Gehazi. Sasa ndo akamuuliza Gehazi, hawa watu wametufanyia mambo makubwa kweli kweli haya. Unajua mtu ndio mpaka na nani? Tufanyeje sasa, tuwafanyeje? Na Gehazi akasema, unajua hawa, hii familia haina mtoto hii. Yaha. Ni wazi Elisha alipokuwa akienda kila mara na kupata ukarimu, alikuwa akiwashukuru na alikuwa akiwaombea baraka, na bila shaka ile familia iliendelea kubarikiwa. Lakini ukarimu ulipoongezeka mpaka wakawa tayari kutengeneza chumba, wakakiweka na furniture kabisa nzuri, mpaka tuweke kitanda, sijui na meza na kiti na taa, akija apumzike. Elisha aliona ukarimu umekuwa mkubwa zaidi.
Na ukarimu mkubwa unatakiwa upate zawadi kubwa vile vile kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unajua kiwango cha zawadi ni proportional na kiwango cha ukarimu. Ukarimu unapokuwa mkubwa na zawadi inakuwa kubwa. Ukarimu unapokuwa mdogo na zawadi inakuwa ndogo. Kwa hiyo wote, hata siku za mwanzo alikuwa akipata baraka. Kwa uhakika Elisha alikuwa akiwaombea baraka, na pengine labda alikuwa anakaa na afya njema, wanapata mazao na nini. Lakini walivyoongeza ukubwa wa ukarimu, Elisha anamuuliza Gehazi, lazima kitu kikubwa hapa tukifanye. Na yeye akamwambia hawa wamekaa muda wote waona watoto. Ndio Elisha anamwambia mtumishi wake Gehazi, hebu nitie yule mama. Mama kaja akasimama mlangoni, anambia mama, mwakani muda kama huu nikipita utakuwa umebeba mtoto wako mkononi. Hii ilikuwa ni zawadi kubwa. Wajua watu wa Mashariki ya Kati kule, pengine kama sisi wa Afrika, mtoto katika familia ni kitu kikubwa. Sio swala la mtoto tu kama ni wai mpya. Mtoto ni furaha, mtoto ni heshima, mtoto ni matumaini, mtoto ni utajiri. Yaani ni kitu vingi vingi. Nadhani mkifanya mnaweza ukaorozesha thamani ya mtoto katika familia, katika mila za Kiafrika na kama ilivyokuwa katika mila za watu wa Mashariki ya Kati. Kwa hiyo kwa kupata mtoto familia inapata furaha, mnapata heshima. Sasa haiwezekani kila siku mtu anaitwa we mama fulani, yani anatajwa majina ya mtoto wao. Unajua sisi tulipokuwa watoto, majina ya wazazi tulikuwa tunaishi huko, tulikuwa tuiti majina ya waume zao au ya wake zao na nini, tunaita majina ya watoto wao. Nadhani sasa hivi bado inatumika kwamba kama wewe unaitwa Aloisia, mama yako tunamuita mama Aloisia. Sasa siku hizi unaweza kukuta anaitwa mama sijui jina la mume wake. Babako tulikuwa tumjui sisi, tunamjua naye, tulikuwa tunajua baba Aloisia. Kwa hiyo mama Aloisia na baba Aloisia. Sasa wewe kila siku sisi tunakuita mama nani, sijui baba nani. Maana una mtoto, sisi tukokuwa tunani. Kwa hiyo kuwa na mtoto ilikuwa ni zawadi kubwa katika wakati ule. Kwa hiyo ndiyo hiyo Elisha anajibu ukarimu wa mama yule wa Shunemu na mume wake kwa zawadi kubwa hiyo katika familia. Lakini hawa waliamua kumkirimu yule Elisha kwa sababu alitambua kwamba mtu huyu ni mtakatifu wa Mungu. Yaani waliona kabisa hapa tunamhudumia mtumishi wa Mungu. Na walipomhudumia kiukubwa, kivikubwa, ndipo na wao wakapata tuzo kubwa. Na ndio maana basi watu tunawasihi sana waamini, jamani, jitoeni kwa ajili ya kanisa. Tegemezeni kanisa, tegemezeni parokia, tegemezeni watumishi wenu wao wanaohudumieni. Kuna tuzo kubwa katika kufanya mambo haya hata kama nyinyi hamliyaoni. Muwe tayari kujitoa kwa ukarimu katika kutegemeza kanisa na kuwategemeza wanakanisa na viongozi wa kanisa. Ndiyo Yesu aliposema kwamba awapokeaye ninyi ananipokea mimi, na anipokeaye mimi anampokea yule aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Tumuombe Mwenyezi Mungu basi atujalie neema hiyo ya ufuasi ambao tunamtanguliza Mungu, ufuasi uliokuwa tayari kuchukua msalaba, ufuasi uliokuwa tayari kupoteza nafsi yetu ili tuipate pamoja na Kristu, lakini ni ufuasi uliojaa ukarimu kwa Mungu na kwa kanisa lake. Tumsifu Yesu Kristu. Tusimame.